Cha Isaya sura ya 55 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema hivi: mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana na ardhi ilivyo mbali sana na mbingu, ndivyo mawazo yangu Mungu, mimi Mungu yalivyotofautiana na mawazo yenu wanadamu. Maana yake nini? Maana yake miungu iko mingi duniani. Watu wanaosema nina Mungu, nina Mungu ni wengi sana. Lakini yupo Mungu mmoja tofauti na miungu yote ambaye yeye huwezi kumjua sawasawa bila msaada wake mwenyewe. Haleluya. Naye wala si mwingine ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndiye tunafika mahali tunapotafiti na kutafuta kwa msaada wa Roho Mtakatifu tunakuta kwamba Yesu Kristo mwenyewe ni Mungu. Haleluya. Kwa hiyo anajaribu kuonyesha Mungu kwamba fikra zake ziko mbali sana, ziko juu sana ya fikra za mwanadamu. Na kumbe kama fikra zake ziko mbali sana, basi ili uweze kumpata kumjua sawasawa, lazima upate msaada. Na andiko tutaliangalia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2, tutasoma mstari wa 9, tuende haraka tufike mpaka mstari ule wa 12 kama itampendeza. Biblia inasema hivi: lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia ndani ya moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao, ambao ni mimi na wewe. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, tena ni roho ya herufi kubwa. Ukiona roho ya herufi kubwa ndani ya Biblia wakati wote, ujue ni roho ya Mungu. Kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Haleluya. Oh, nikifika hapo nafurahi sana. Kumbe ili tumjue huyo Mungu lazima tuombe au tukubali kumpokea huyo Roho Mtakatifu, ambaye tukishampokea huyo, yeye ndiye atakayetupa siri, atakayetuelekeza, atakayetupa hayo mafumbo ya Mungu yote tutayajua. Oh, fika hapo nafurahi sana. Anaendelea kusema, maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyomo ndani yake? Ni nani katika binadamu? Hapa ninapoongea wewe huwezi kujua mambo yaliyomo ndani yangu. Mambo yaliyo ndani yangu huwezi kuyajua, lakini roho yangu inajua kama kuna mambo maovu. Lakini namshukuru Mungu kwamba hayapo. Kama ninayafanya basi roho yangu inajua, lakini wewe huwezi kujua. Ndio maana tunakuta kwamba kumbe ili tumjue Mungu lazima tupokee roho yake. Tukikubali roho yake, yeye atatufunulia. Na ndio hapa amesema kwamba yale aliyowaandalia wampendao. Oh, naendelea. Tuende sehemu nyingine hapa mbele kidogo, sehemu ya B ya mstari wa 11 panasema, vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye. Oh, haleluya. Na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye isipokuwa nani? Roho wa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuliona kule katika andiko lile la Petro wa kwanza sura 3 mstari ule wa 15 pale panasema kwa upole na kwa hofu. Na tukasema kwamba si vizuri kuwa na mazungumzo mabaya ambayo huleta tabia mbaya. Wapendwa, ina maana kwamba atakapokuja mtu wakati wowote kukudadisi, anakuja kwa jinsi ya ubishi. Achana naye kwa ajili ya andiko hili. Anasema vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Mstari wa 12. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua. Tupate kufanya, tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Haleluya. Kwa andiko hili nafikiri tumeweza kuona jinsi gani ambavyo wakati wowote mtu anapotaka kumjua Mungu sawa sawa, lazima huyu Mungu wetu. Miungu mingine unaweza, kwa sababu miungu mingine unaweza kuijua kama vile 2 kujumlisha 2 tu, vijiti viwili na viwili ukiviunganisha unajua ni 4. Lakini Mungu wetu huwezi kumjua kama 2 kujumlisha 2, hapana. Lazima upate msaada wa Roho wake mwenyewe. Kama vile ambavyo huwezi kuyajua mambo yangu mpaka roho yangu ikufahamishe, yaani mimi mwenyewe nikwambie. Nafikiri kama upo ni mwanafunzi mzuri utakuwa umenielewa na maana gani naposema kwamba tunawezaje tukamjua huyu Mungu. Lakini imetupaswa kuwa na juhudi, wapendwa, imetupaswa kuwa na juhudi katika kutafuta kujua. Mimi nimewashangaa watu mara nyingine, utakuta inapofika mwisho wa mwaka watu wanashangilia, wanachoma matairi usiku saa 6 ile, wanafurahia mwaka mpya, fanya vinywaji, wanakunywa vinywaji, wanafanya sherehe za aina mbalimbali, ndio wanafanya vizuri. Lakini hawa watu walio wengi wanaofanya sherehe za mwaka mpya huwa hawakumbuki wala hawajiulizi, je, Huu mwaka umepita, ni mapya mangapi nimefahamu kwa ajili ya kumjua Mungu wangu? Kama andiko linasema tukue tufikie kimo na cheo. Wapendwa, haitupaswi kuwa mwaka juzi tulivyokuwa na mwaka huu tuwe vile vile na mwaka ujao tuwe vile vile. Ni makosa makubwa sana. Inatupasa kila mwaka tuwe na hatua. Yale tuliyojua kwa ajili ya Kristo, sasa safari hii tuyajue mengi zaidi. Ndio maana pale anasema tukue tufikie kimo na cheo katika kumjua sana Mungu. Oh, haleluya.